إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika wasia miongoni mwa wasia za Qur'an ni wasia wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Surat al-Baqara katika aya ya 131 alipokuwa anazungumzia Nabii Ibrahim alayhi salam, alipowahusia wanawe kifo isiwapate ila katika hali ya kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Nabii Ibrahim alayhi salam hiyo wasia alitoa baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani mbalimbali. Laqad imtahana Allahu Ta'ala Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nabii Ibrahim mtihani, falam yurzaq bilwalad, hakuruzukiwa na mtoto, hatta kanat sanata 86 sana, mpaka akafikia umri wa miaka 86. Farazakahu Allahu Ta'ala bi Sayyidina Ismail, Mwenyezi Mungu akamruzuku na Sayyidina Ismail min zawjatihi Hajar, kutoka kwa mke wake Hajar. Wadhalika hina jaat albushra ala lisani almalaikati alkiram, pindi bushra, habari njema ilipitia ndimi ya malaika waliowema, alladhina qad atau ilayhi fi surati dhaif, ambao walimkujia kwa sura ya wageni. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Hijr, wanabbi'uhum an dhaifi Ibrahim, wape habari kuhusu wageni wa Nabii Ibrahim. Idakhalu alayhi faqalu salama, pindi walipomwingilia kwake nyumbani, faqalu salama, wakamsalimu, wakamsalimia wakisema amani. Qala inna minkum wajilun, Nabii Ibrahim alishtuka akasema, mimi nawaogopeni nyinyi. Qalu la taujal, sema usiogope. Inna nubashiruka bighulamin alim, tunakubashiria na mwana aliye mjuzi, mwana ambaye ana elimu. Falghulamu huwa sayyiduna Ismail, mwana alikuwa ni Sayyidina Ismail. Na hivyo hivyo katika suratu Adh-Dhariyat, faaujasa minhum khifa, akapatwa na uoga. Qalu la takhaf, akamwambia usiogope. Wabasharuhu bighulamin alim. Thumma razaqahu Allahu ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu akamruzuku Nabii Ibrahim bisayidina Ishaq min Sara, akamruzuku na Sayyidina Ishaq alayhi salam kutokamana na mama Sara. Qala wabasharnahu biishaqa nabiyyan min as-salihin, tulimbashiria atapata mwana ambaye anaitwa Ishaq, pia ni nabii miongoni mwa wema. Wabarakna alayhi wa ala Ishaq, na tulimbarikia yeye na Ishaq. Wa min dhurriyyatihima muhsinun wa dhalimun linafsihi mubin, katika vizazi vyao kuna wale wema na wale ambao wanadhulumu nafsi zao. Hii fakana Ismail huwa alladhi sakana Makka, Ismail ndo yule ambaye aliishi katika mji wa Makka. Wa umru albayt alharam wa amara bait alharam, Na akaimarisha nyumba tukufu ya Makka. Wantashara hunaka dhurriyata, na pale ndiyo vizazi vyake vikasambaa. Walam yakun min naslihi anbiyaun siwa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika vizazi vya Nabii Ismail hakuwa katika vizazi vyake hakuwa manabii ila nabii moja, na ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa amma Ishaq farazaqahu Allahu bi Yaqub. Ishaq Mwenyezi Mungu alimruzuku na Yaqub alladhi huwa Israil, hiyo ndio Israil. Waqad sakana bilad ash-Sham, na aliishi katika mji wa Sham. Wa kana min naslihi Sayyidina Yusuf alayhi salam wa ikhwatihi, na katika vizazi vyake walikuwa ni Nabii Yusuf na ndugu zake. Hii ni katika kuonyesha Nabii Ibrahim alikuwa na wana, kisha akawa ndiyo miongoni mwa wale ambao anawapa wasia. Na Ibrahim kama tunavyojua ni Khalilullah, rafiki wa Mwenyezi Mungu. Laqad ittakhadha Allahu khalilan qila li thalathi khisal, walisema Mwenyezi Mungu alimfanya Nabii Ibrahim kuwa rafiki kwa sababu alikuwa na sifa tatu. Sifa ya kwanza ambaye Nabii Ibrahim alikuwa naye, liannahu kana yut'imu ta'am, alikuwa analisha chakula. Wa kana la yaakulu illa wa ma'ahu dhaif, na alikuwa hali ila lazima tafute mgeni ale naye. Walidhalika kana yukna bi abi dhaifan, alikuwa anaitwa Abi Dhaifan kama dhakara Ibn Asakir fi tarikhihi. Ibn Asakir ametaja katika kitabu chake cha tarikh. Walidhalika yurwa annahu qala lilmalaika alladhina ja'u ilayhi ala surati ad-dhayf, na inapokelewa kuwa yeye aliwaambia malaika ambao walimkujia kwa sura ya wageni, ala taakulun, mbona hamli? Qalu nahnu la naakulu ta'aman illa bithaman, walimwambia hatuli chakula ila kwa thamani ya hiyo chakula. Faqala thamanuhu indi, akamwambia thamani yake iko kwangu. An tadhkuru isma Allahi ala awwalihi, mumtaje jina la Mwenyezi Mungu mwanzo wa kula. Watahmaduhu fi akhirihi, na mumshukuru mwisho wa chakula. Faqala Jibril li Mikail haqqun limithla hadha ar-rajul an yattakhidhahu rabbuhu khalilan, ni haki kwa huyu mtu Mwenyezi Mungu amfanye kuwa ndio rafiki wa ndani mwandani kabisa. Wa fi yawmi min al-ayyam bahatha an dhaif, na katika moja katika masiku alitafuta mgeni, likai yatanawalu ma'ahu at-ta'am, ili ale pamoja na chakula. Falamma jaa bihi wadaa at-ta'ama, aliweka chakula. Faqala lahu Ibrahim inma yaakulu ta'amana yadfa'u thamana, yule ambaye anakula chakula chetu lazima atoe thamani yake. Wa thamanuhu indi an taqula bismillahi fi awwalihi wa tahmad Allaha fi akhirihi, na thamani yake niwe kumtaja Mwenyezi Mungu mwanzo wa chakula na mwisho mshukuru Mwenyezi Mungu. Farafadha dhaif, yule mgeni akakataa. Wa kharaja, alitoka na hakula kile chakula. Faataba Allahu khalila, Mwenyezi Mungu alimkemea rafiki yake mwandani wake Ibrahim alayhi salam. Faqala ya Ibrahim inna hadha alabda yaakulu rizqi, huyu mja wangu anakula riziki yangu. Wa ya'budu ghairi, na anaabudu asiyekuwa mimi, mundu 70 sana, tangu miaka 70. Afala tutiquhu fi baitika saa, je, hawezi kumvumilia saa jisaa moja katika nyumba yako? Fahazina Ibrahim alayhi salam, Ibrahim alipatwa na huzuni. Wa kharaja yabhathu ani rajul, alienda akamtafuta yule mja, yule mtu, hata wajadahu, mpaka akampata. Fadaahu litaami maratan ukhra, akamuita aje ale tena. Faqala lahu rajul, yule mtu alimwambia, lan arjia mak, sitarudi na wewe, hata arifa sababa bahthika anni baadama taradtani, mpaka nijue ni sababu gani unanitafuta baada ya wewe kunifukuza. Faqala sayyiduna Ibrahim laqad atabani fika rabbi Mola wangu amenikemea. Faqala rajulu inna rabban yuatibu khalila, Mola ambaye anamkemea mja wake, min ajli adui, kwa sababu ya adui wake, la haqqu an yu'bad, ni ana haki zaidi kuabudiwa. Kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Ibrahim khalilullah, anasema nashuhudia wewe ni Mola wa Mwenyezi Mungu na wewe Ibrahim ni rafiki wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu alimfanya Ibrahim kuwa rafiki wa ndani, kwa kulisha chakula. Na ni tabia ambayo kwamba leo hii inatakikana mtu Muislamu awe anayo, na miongoni mwao ni kufuturisha watu katika mwezi wa Ramadhan, wale ambao kwamba hawana uwezo. Angalia namna ambavyo kwamba utawafikishia japo kitu kidogo ya kufuturisha wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakadiria hawana uwezo wa kupata futari, na ni thawabu kubwa zaidi katika tabia ya kulishana. Ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanya Nabii Ibrahim kuwa ni Khalil Allah, kuwa kuna watu walipatwa na kiangazi, hakuna chakula. Faaqbalu ala Ibrahima yatlubuna at'am, ukaenda kwa Nabii Ibrahim kutafuta chakula, na alikuwa na msafara wa chakula inatoka katika nchi ya Misri kutoka kwa rafiki yake, fi kulli sana, katika kila mwaka. Falamma arsala ilayhi ghilmana, alipowatuma wale vijana wake, rafadha ataahum, alikataa kuwapa malipo yao. Fahtamalu ramlan min as-sahra, wakabeba changarawe katika jangwa. Fatahawala hadha ar-ramlu biqudrati llahi ta'ala wa bibarakatihi Ibrahim ila daqiq, ile changarawe ilibadilika kuwa ni unga. Fakhabazu wa at'amu nnas, walipika mkate na wakalisha watu. Athalitha, sababu ya tatu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanya Ibrahim alayhi salam kuwa ni Khalilullah ni kuwa liannahu kasara al-asnama wajadala qaumahu fi ibadati ghairi llah, akajadiliana na watu wake kuwarudisha katika dini ya haki, wasiwe ni miongoni ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, idh qala liabihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun. Aliwauliza, aliambia baba yake na watu wake, nini hizi sanamu ambayo kwamba nyinyi munafanyia ibada? Qalu wajadna abaana laha abidun, kasema tumepata baba zetu walikuwa wanaziabudu. Qala laqad kuntum wa antum wa abaukum fi dhalalin mubin, nyinyi na baba zenu mulikuwa katika upotovu ulio wazi. Qalu ajitana bilhaqi am anta min allaghibin, wakamuuliza wewe umetuletea jambo la haki ama wewe ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanatuchezea, wanatufanyia mzaha? Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ard, bali mola wenu ni mola wa mbingu na ardh, alladhi fatarahunna, ambaye ameziumba. Wa ana ala dhalikum minashahidin, na mimi juu ya hayo ni shahidi. Watallahi, na naapa na jina la Mwenyezi Mungu, la akidanna asnamakum baada an tuwallu mudbirin, nitavunja vunja hizi sanamu zenu baada nyi kuondoka. Fajaalahum judhadhan illa kabirahum kabiran lahum, aliwafanya ni vipande vipande, aliwapasua pasua, akawacha yule mkubwa. Laallahum ilayhi yarjiun, ili wapate kumrejelea Allah Nabii Ibrahim alayhi salam. Hii ni katika kuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia nafasi Nabii Ibrahim kuwa Khalilullah kwa hayo mambo matatu: mambo ya kulisha watu, na jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alifanya miujiza ya changarau kubadilika kuwa ni unga, na jambo la tatu ni kuwa yeye Nabii Ibrahim alayhi salam alipigana na masanamu, alipigana katika kuwarudisha watu katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wanaabudu masanamu. Hayo ni sababu tatu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanya Ibrahim alayhi salam kuwa ni kati ya wale ambao wako karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni Khalilullah. Sasa na miongoni mwa jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nabii Ibrahim alayhi salam, alimpa suhuf. Na tukiangalia katika hizo suhuf kuna wasia mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nabii Ibrahim. Kama tunavyoona katika Suratul Ala, Mwenyezi Mungu anasema suhufi Ibrahima wa Musa, suhuf ya Ibrahim na Musa. Na katika sura nyingine, Suratul Najm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ala am lam yunabba bima fi suhufi Musa, je, hajapewa habari kulingamana na yale ambayo iko katika suhufi Musa wa Ibrahim alladhi wafa, na Nabii Ibrahim ambaye ametekeleza ahadi ambaye alimpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mifano ya wasia ambayo iko katika suhuf ambayo ilipewa Nabii Ibrahim, waqad waradat suhufu Ibrahim fi sunnati almutahhara, imepatikana katika sunna iliyotukuka, kama waradat fi alquran alkarim, kama ilivyopatikana katika Quran alkarim. Faqad awrada al-Imam Ibn al-Jawzi bisanadi an Abi Idris al-Khawlani an Abi Dharr radiyallahu anhu, amepokea Imam Ibn al-Jawzi na sanad kutoka kwa Abi Idris al-Khawlani an Abi Dharr qala radiyallahu anhum qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anzala Allahu ala Ibrahim alayhi salam 10 sahaif, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia Nabii Ibrahim suhuf au nyaraka 10. Qultu ma kanat suhufu Ibrahim, hizo zilikuwa ni suhufu Ibrahim, ni nini ibo ndani yake? Qala kanat amthalan, zote zilikuwa ni amthal, zote zilikuwa ni maneno machache, lakini ina maana pana. Mojawapo anasema ayuha almaliku almusallat almubtada almaghrur inni lam ab'athaka litajma'a ad-dunya ba'daha ila ba'd walakin ba'athtuka litarudda anni da'wata almadhlum fa inni la arudduha. Anasema katika mambo ambayo kwamba imo ndani ya suhufi Ibrahim, jambo la kwanza anasema ayuha almaliku almusallat, ewe mfalme au kiongozi ambaye anatumia uongozi wake vibaya, almubtala ambaye amepewa mtihani, almaghrur ambaye ameghurika na ufalme, ameghurika na cheo, ameghurika na ile nguvu na power. Unajua siku hizi mtu akiwa na power anatumia vibaya uongozi ambaye Mwenyezi Mungu amempa, anatumia vibaya cheo. Leo hii watu wanatumia vyeo vibaya. Angalia mtu ana cheo, anamdharau yule yuko chini, anamgandamiza, anamdhulumu. Anasema inni, Mwenyezi Mungu anasema katika suhufi Ibrahim, inni lama ab'athuka litajma'a dunya, mimi sijakukupa ukubwa na nguvu na power na influence ili ukusanye vya dunia. Na leo hii illa man rahima Allah, wachache ndio Mwenyezi Mungu amewapa busara, lakini wengi wanatumia vyeo vyao vibaya kukusanya vya dunia. Walakin ba'athtuka, nimekutuma litarudda anni da'wata almadhlum, urejeshe dua ya mwenye kudhulumiwa. Maana yake mpe haki mtu ambaye kwamba amedhulumiwa, mpe haki yake, mrejeshe haki yake, kwa sababu usipomrejeshea haki yake atakuwa analia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema fa inni la arudduha, mimi siwezi kurejesha, akiniomba mimi nitamjibu. Wa in kanat min kafir, hata japokuwa hii madua ni kutokamana na yule ambaye kwamba haamini na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana fiha, na miongoni mwa mambo ambayo kwamba yuko katika suhufi Ibrahim na miongoni mwa wasia ni kuwa ala al-aqil, Ma lam yakun maghluban ala aqlihi an takuna lahu saat, kuwa mwenye akili ambaye hajalemewa na akili yake, awe amepanga saa zake. Kama leo hii kutumia masaa za mchana na usiku, ndugu Muislamu, unaitumia vipi? Angalia, anasema katika Sufi Ibrahim, mwenye akili anatakikana kupanga masaa zake. Anasema saatun yunaji fiha rabba, kuna muda maalum unatenga ya wewe kumuomba Mola wako, unamnong'oneza Mola wako, unamuomba. Wa saatun yatafakkaru fiha fi sun'illah, na saa moja unakaa unapanga masaa zako katika kufikiria namna ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu, ameumba ardhi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Surat Al Imran, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab, hakika katika kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake ni dalili na ayat li ulil albab, ni dalili na aya kwa wenye akili. Sasa mwenye akili unatakana kuangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba hivi viumbe viko vipi, utafakari. Wa sa'atun yuhasibu fiha nafsa, na kuna muda mtu Muislamu unatakana kuketi katika kuhesabu nafsi yako kuanzia asubuhi mpaka jioni, nimefanya jambo gani zuri, ujipe moyo, umefanya jambo gani baya, umtubie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sa'atun yakhlu fiha bihajatihi min alhalal, na kuna muda unatenga katika kutafuta haja yako ya halali. Wa ala alaqil alla yakuna dhainan illa fi thalath, na mwenye akili asiwe mwenye pupa, asiwe mwenye tamaa ila katika vitu vitatu. Ni nini? Tazawad limaad, weka akiba ya kesho baada ya kifo. Tazawad limaad wa maramatu lilmaash, na wewe uwe na lengo ya kutafuta maisha ya dunia. Watu wanatafuta vya halali, pia iwe tafuta kujimudu, kujitosheleza. Waladhatun fi ghairi muharram, na uwe na ladha katika jambo ambalo kwamba si la haram, yani kustarehe katika dunia. Muislamu hajakatazwa kula vizuri, kuishi vizuri, kuvaa vizuri, lakini fi ghairi muharram, katika jambo ambalo kwamba si la haram. Wa ala alaqili an yakuna basiran bizamani, na mwenye akili anatakana kuwa ni kuangalia zama zake, muqbilan ala shani, angalia hali yake. Hafidhan lilisani, hahifadhi ulimi wake, asiwe ni mwenye kuwaudhi watu kupitia ulimi wake. Waman hasaba kalamahu min amalihi qalla kalamahu illa fi ma yaanihi, yule ambaye atahesabu maneno yake katika amali yake, basi utaangalia maneno yake yatakuwa machache, hawezi kuingilia yasiyomhusu. Hii ni katika wasia ambayo iko katika Suhufi Ibrahim ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kutoka kupitia Abi Dharr radhiyallahu anhu. Inshallah katika darsa nyingine tutaendelea katika kuzungumzia wasia miongoni mwa wasia ya Quran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.